Lakini ndoto zangu zilianza 2004. Nimeanza peke yangu. Watu walikuja watu kunisapoti. Niliita kama jamaa zangu kama watu 8 hivi. Tukaenda tukakaa sehemu moja, nikalipa hoteli, tukakaa. Nilipoita wenzangu tumekaa pale hotelini, waliona kama mimi ni kidogo akili zangu haziko sawa. Unajua kuna wakati watu wanaweza wakakataa wakaona wamekataa. Tushiriki pamoja kuusaidia ulimwengu. Muda huu ni wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye taasisi yangu, ni waajiri wanaolipa mshahara. Sasa hebu angalia, wewe unatoa wazo, wanaona ni la kipuuzi, wanaondoka. Inapita miaka kama 10, wanakuja kuomba kazi kwenye wazo waliolikataa. Natamani muwe nyinyi sasa. Yako mawazo mnaowaza leo kuwa nyinyi muwe ndio wakurugenzi wa mawazo hayo. Msiangalie ni nani wa kukusaidia. Mimi nilipoanza watu walijitokeza mmoja baada ya mwingine. Sikuwa na fedha kwamba nina mamilioni ya fedha, hapana. Ila niliamini katika nguvu ya wazo kwamba wazo hili litaenda, madam watu wanahitaji kusaidiwa na mimi nina uwezo nitawasaidia. Watu walipoona juhudi zangu wakaamua kunisaidia. Watu wako tayari kukusaidia wanapoona unaanza kufanya kazi, unaenda. Lakini kama umekaa unahitaji msaada, hakuna kukusaidia. Na usiombe msaada kwa watu, nisaidieni. Onyesha kufanya jambo. Unaposhindwa watu wanakuuliza umeshindwa kufanya nini. Na hii sio tu kwa wanafunzi, hata kwenye maisha ya kawaida. Mimi ukiingia kwenye mitandao kijamii, hata kwenye vitabu vyangu, ni mtu niliyedili sana na maisha, kwa sababu ninajua changamoto za maisha ni nini na hali ngumu za maisha zinapowafika watu zinakuwa zinafanya nini. Hata walio kwenye imani, wachungaji wanapatwa na mambo magumu, washirika wanapatwa na mambo magumu, lakini sisi tuliojaliwa kuwasaidia watu tunahitaji kuwasaidia kwa kadri tunavyoweza. Hata kama huna chochote cha kuwapa, anza kusaidia kwa vile unavyoweza. Ukiweza kwa 500 anza, ukiweza kwa wazo anza, anza peke yako, wengine tutakuja baada ya kuona unafanya. Lakini ukitaka utoe wazo, watu wenye mawazo mazuri wapo. Tukisema tuandike proposal hapa, watu wanaandika bwana, watu wanaleta mawazo. Lakini watu hatutaki mawazo, tunataka watu wanaoanza kufanya mambo.